Mwendokasi TV.
Zungumza.
Unachoweza kutueleza kuhusu Kanumba kabla ya uhai wake ulivyokuwa naye,
Kanumba alikuwa mtoto wangu mtiifu, rafiki yangu, mpendwa wangu, mtoto wangu wa karibu. Na jana nimeongea naye kwenye simu, leo alfajiri naambiwa kafa.
pengine alizaliwa sehemu gani na ni mwaka gani, pengine
Kanumba amezaliwa tarehe 8 mwezi wa kwanza 1984 Shinyanga, kwenye hospitali ya government ya Shinyanga.
baba yake yuko hai?
Baba yake yuko hai, yuko Shinyanga, anaitwa Charles Kanumba.
Katika kipindi hiki kigumu sasa, unamwambiaje wana Bukoba, ndugu zako, wakati unaondoka?
Naomba waniombee tu, manake hali yangu sio nzuri. Naomba waniombee katika kipindi hiki kigumu.
Naam, labda kijijini kwenu ni wapi?
Mimi natoka wilaya ya Muleba, kijiji kinaitwa Mimi natoka wilaya ya Muleba, kijiji kinaitwa kata ya Izigo.
Ni wapi?
Kijiji kinaitwa Itojo.
Na kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Flora Mtegoa.
Steven Kanumba, sisi tunamfahamu kama Steven Kanumba, lakini pengine alikuwa na majina ya kinyumbani, pengine ni yapi?
Hakuwa na jina lolote la kinyumbani. Maana yes, nilimsukuma sana.
Na tungependa labda kujua neno la mwisho alokuambia wakati unazungumza naye jana.
Aliniambia mama, natuma nauli na uje tuagane, naondoka kwenda Marekani. Basi akiwa mwenye furaha, tunataniana.
Naam, aliwahi kukueleza ndoto zake labda katika maisha kwamba analenga kufanya nini?
Yeye ndoto zake alikuwa kuendeleza sanaa yake. Ndoto zake alikuwa kuendeleza sanaa yake, na nashukuru alikuwa amefika mbali kisanaa.
Labda kifamilia alikuwa ameoa na hana mtoto pia.
Alikuwa hajaoa wala hana mtoto.
Yeah, it's that Z super